Kesi ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Bodi ya Vileo imeahirishwa kutolewa hukumu kwa mara ya tatu kutokana na kucheleweshewa kufanyiwa mapitio na Jaji wa Mahakama Kuu Abdul Hakim Issa Amir. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuahirishwa kesi hiyo, mwanasheria kutoka upande wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA, Ruhaiya Kasimu Mgeni, amesema wamepokea uamuzi wa kuahirishwa kesi hiyo na wataendelea kusubiri hadi tarehe 28 mwezi wa pili ambapo inatarajiwa kutolewa hukumu hiyo.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza hukumu kesi ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na Bodi ya Vileo Zanzibar. Kesi leo imeahirishwa kwa sababu mheshimiwa hajamaliza kuipitia katika marejeo ya hukumu yake. Kwa hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 28 ambapo atakuja kutusomea tena hukumu yetu itakapokuwa tayari.
Katika kesi hiyo, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kupitia mwanasheria mkuu wa ofisi hiyo walitoa pingamizi wakidai JUMAZA wamefungua kesi kinyume na sheria, ambapo walitaka kutoa indhari ya siku 60 kabla. Wakati Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA wamedai ofisi ya mwanasheria mkuu na bodi ya vileo wamevunja sheria nambari 9 ya mwaka 2020 kwa kutoa vibali kwa kampuni zaidi ya tatu, ambapo ni kinyume na sheria na kushindwa kusimamia masharti ya kifungu nambari 28 mabano K kinachoeleza mabaa kuwa umbali wa mita 1000 na huduma za kijamii.
Madai hasa ambayo wanayadai Jumuiya ya Maimamu Zanzibar ni Bodi ya Vileo Zanzibar kutoa leseni kwa watu ambapo hawajafata sheria. Kwa maana ili Bodi ya Vileo Zanzibar itoe leseni kwa watu lazima wafate sheria na vifungu ambavyo vilivyowekwa. Kwa hiyo Bodi ya Vileo wamevunja kifungu namba 33K cha sheria ya Bodi ya Vileo. Ndio maana Jumuiya ya Maimamu Zanzibar kama wao wakaamua kuleta kesi hii.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safuria Mozal Trading Enterprises.